Mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Given Mashishanga. Lakini kutokana na story mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, WhatsApp, Facebook na mitandao mingine, watu wamekuwa wakihojiana sana kwamba Diamond atamuoa nani. Ikiwa tu hivi juzi ametangaza kwamba hivi karibuni atafunga ndoa. Je, ni Wema Sepetu, Zari ama ni Hamisa Mobeto? Nipo na mahakama ya wananchi, hawa ndio wataamua kwamba nani Diamond atamuoa. Mambo vipi kaka?
Kama ka level poa mia mia.
Fresh. Uko poa? Okay, kati ya Hamisa Mobeto, Zari na Wema Sepetu, nani unayeona kwamba ana deserve kuolewa na Diamond Platnumz?
Kwa kuangalia tu yani kwa mtazamo ukiangalia nadhani ni Zari.
Kwa nini Zari?
Kwa sababu ana naye watoto wawili, na maana kwamba ulianzisha naye mahusiano ambayo kuendelea naye kindoa nadhani itakuwa ndio inakuwa labda kwa mtazamo wangu naona hiyo.
Okay, kwa sababu tu ana watoto wake wawili.
Wawili. So sababu nyingine kwa sababu nadhani hiyo ndio sababu kuu, kwa sababu mtu kishazaa naye kuendeleza naye mahusiano ndoa nini inakuwa ni mteremko yani kwa mtazamo wangu lakini.
Sababu nyingine? Haya, mtazamaji wa Global TV, na hapa nimekutana na washikaji wakiwa wanacheza draft. Hivi ndivyo ilivyo, lakini bado tunapiga story kuhusiana na issue ambayo inaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Diamond ametangaza kuoa, lakini nani atamuoa? Mambo vipi kaka?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Majala.
Nani?
Majala.
Majara.
Yeah.
Okay, fine. Kuna hizi tetesi ambazo zinaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tangu Diamond alivyotangaza kuoa, kati ya Wema Sepetu, Zari na Hamisa Mobeto. Nani unahisi ana deserve kuolewa na Diamond Platnumz?
Mimi ningependelea sana Zari ndio ingekuwa ni mke sahihi zaidi.
Kwa sababu gani Zari na sio wengine?
Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye tayari naweza nikasema ni kwamba amejiweza kwa namna moja au maisha ni, kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye yuko vizuri. Sio mtu kama hawa kina Hamisa au Wema, anajiheshimu. Ya ukimchukulia kama mtu Wema anafanya vitu sometimes vya kitoto. Ni mtu ambaye sometimes anaweka vitu vyake kwenye public, yani vinaonekana kabisa. Kwa hiyo ni mtu mwanamke ambaye pia sometimes anakuwa kama anakosa kujiheshimu. Lakini Zari huwezi kumchukulia vitu anavyofanya Zari na Wema ukamfananisha vikawa sahihi. Pia afu Zari ni mtu ambaye tayari amewekeza, ni mwanamke ambaye tayari katika kimaisha yuko vizuri, anajiweza na pesa zake. Lakini hao wengine miayusho tu. Hao wengine miayusho.
Haya, anakuambia wengine ni miaisho. Hii ni mahakama ya wananchi. Kuna washikaji wawili hapa na mshikaji mwingine tena tutapiga naye story. Mambo vipi kaka?
Safi, habari.
Fresh, uko poa?
Nipo fresh.
Mobeto, Zari ama Wema Sepetu?
Mimi mtazamo wangu naona angechukua maamuzi magumu yani. Angewacha wote, angeangalia mwanamke kwa sababu wote wanawake wote kashaona na skendo wote. Kwa hiyo angejaribu kutafuta mwanamke mwingine yani nje ya wote watatu yani.
Yaani kwa hawa wote watatu wewe unaona kwamba hamna yani.
Yaani angejaribu wote kuachana nao kwa sababu wote ana skendo nao wote yani. Kwa angetafuta mwanamke mwingine ambaye mbadala, ambaye ajabu kwanza maisha upya tena.
Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kumchagulia mke Diamond Platnumz, utamchagulia nani?
Kati ya yupi?
Yeyote yule. Si umesema watatu achane nao? Tofauti nao watatu ambao umesema achane nao, unaweza ukamchagulia yupi mwingine ambaye unahisi anaweza kufaa?
Angefanya maamuzi magumu kama alivyofanya rafiki yake Alikiba. Angetoka hata nje ya Tanzania, angeenda ambaye kuangalia yani.
Kwa hiyo wewe unampongeza Alikiba kwa kutoka nje.
Ni maamuzi alifanya sahihi.
Okay. Haya, hivyo ndivyo ilivyo. Bado tupo na mahakama ya wananchi. Wao wanaamua nini kuhusiana na suala zima au kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu Diamond kuoa. Je, ni Zari, Mobeto ama ni Wema Sepetu? Bado tunapiga story, bado mahakama ya wananchi itatoa maamuzi kwamba yupi ni mke sahihi kwa Diamond Platnumz. Na wawili.
Yeah, ni mwanamke.
Kwa hiyo wewe ndio hakimu. Umeamua nani sasa wewe na Diamond?
Kwa mimi nilivyoona astiki na yule ambaye tayari alishafanya naye familia ambaye ni Zari.
Nani? Amezaa na Mobeto wake.
Mobeto alizaa, hiyo ni kuzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo siwezi nikaiconsider sana, siwezi nikaifanya kwamba kuwa kama kipaumbele, lakini kwa mimi kama mimi ningeona kwamba angestiki na yule ambaye tayari walishafanya familia, mwanamke alishakaa naye zaidi ya labda tuseme miaka miwili mitatu, ni mke tayari. Hata kisheria inaonekana kwamba ni mke.
Nixon kaamua yeye kama hakimu angepewa nafasi ya kumchagulia Diamond Platnumz mke yupi ni sahihi kwake. Wote watatu ni warembo na ni wazuri kama alivyosema, lakini ameomba astiki na yule mwanamke ambaye anahisi amefanya ndoto zake zikawa kweli.
Hiyo ndio mahakama ya wananchi, bado inaendelea kuamua. Okay, mtazamaji wa Global TV, bado tuko na mahakama ya wananchi. Wao ndio wanatoa ushauri kwa shabiki yao Diamond Platnumz. Yupo ni mke sahihi kati ya wanawake zake watatu ambao wamekuwa kitrend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Niko na mwanadada hapa, atajitambulisha yeye ni nani. Lakini ni saruni kama unavyoona. Mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Haya, moja kwa moja kuna hii story ambayo ina trend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba yupi ni mke sahihi kati ya Wema Sepetu, Zari pamoja na Hamisa Mobeto. Ukipewa nafasi ya kumhukumu Diamond kwamba na kumchagulia kwamba yupi ni mke sahihi kwake, ungependa Diamond amuoe nani?
Yaani kiukweli kabisa mimi nampenda Wema. Nilitamani sana muoe Wema, ila Zari ni mwanamke, yani ni mtu mzima, ni mtulivu, ni mdada fulani hivi ambaye ametulia, anajielewa na akili zake. Mimi na Diamond amuoe tu Zari, jamani, wale watoto wao.
Unampenda Wema, lakini mke sahihi kwa Diamond ni Zari.
Amuoe Zari, mke sahihi ni Zari.
Kwa nini Zari na sio wanawake zake wengine?
Kwa nini Zari? Kwa sababu Zari hata ukiangalia kwenye matukio yake, mastori yake, hanaga maskendo mabaya, hana makashfa, yani ni mdada ambaye ametulia, anapenda familia yake, anajiheshimu, ni mkubwa, mwelewa, yani hivyo.
Haya, ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond Platnumz, utamshauri nini?
Yani kikubwa ambacho namshauri Diamond akaze buti, kwa sababu kiukweli jamani, yani Tanzania nzima, hata tuseme East Africa, mi Diamond namkubali sana. Ana, yani sijui nisemeje, Mungu wangu, namkubali, namkubali, namkubali. Mimi namshauri aendelee kukaza buti. Aendelee kukaza buti.
Kati ya wanawake watatu siwezi nikamtaja Wema kwa sababu Wema binafsi alishasema kwamba sasa hivi hayupo kwenye mahusiano na Diamond. Umeona? Lakini mimi kati ya Hamisa na Zari naona bora Zari. Kwa sababu kwanza Zari sasa hivi ni yuko single mwenyewe, alisema ana watoto wa Diamond wawili, ni mtu tayari ana maisha yake. Yaani Zari anaonekana ni mtu ambaye anatafuta labda mume tu wa kutulia naye na sio tena kuanza kutafuta maisha nini. Ni mtu tayari ashajipanga na maisha yake. Kwa hiyo mimi naona Zari ndo mke ambaye angemfaa Diamond kwa sasa hivi.
Haya, ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond, utamshauri nini?
Mimi nikipewa nafasi ya kumshauri Diamond, nitamshauri kwanza atulie, akiwa anataka kufanya maamuzi fulani kama kwenye hivyo, kwenye masuala ya wake kama hivyo, nani anamfaa, akiwa atulie, vile vile apambane, akaze buti, azidi kututangaza kwenye mziki wetu kama anavyotutangaza Watanzania hivyo.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni mahakama ya wananchi, lakini moja kwa moja tumekuwa tukiuliza maswali mbalimbali kutokana na story ambazo zinaendelea kutrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba yupi ni mke sahihi kwa Diamond Platnumz kati ya wanawake watatu ambaye ni Wema Sepetu, Zari pamoja na Hamisa Mobeto. Umeweza kusikia wananchi wao wanashauri nini kwa Diamond Platnumz, lakini mimi kufikia hapa sina la ziada. Kwa info, update na story kali kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Jina langu ninaitwa Given Mashishanga, behind of the camera Aaron Felix. Stay tuned kutazama Global TV na vipindi vingi vinavyoruka kupitia hapa. Asante na kwaheri.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.